Kitu ambacho kinaongeza nguvu za kiroho mojawapo ni kufunga na kuomba. Watu wengi katika imani ya Kikristo tunatamani sana wengine watufungie, wengine watuombee, lakini sisi wenyewe huwa hatuwezi kuchukua hatua. Kuna mambo mengine hayawezi kuondoka katika maisha yako, ni mpaka wewe mwenyewe umechukua hatua za kiroho. Hatua za kiroho mojawapo na kufunga na kuomba ni hatua muhimu sana kwa mtu ambaye anamcha Mungu. Kiwango chako cha kumtafuta Mungu ndicho kiwango ambacho Mungu anaonekana kwako. Yaani the way unavyomtafuta Mungu, kwa njia ambayo unamtafuta Mungu ndiyo namna ambayo Mungu anaonekana kwako. Maandiko yanasema kwamba nitafuteni maadamu napatikana. Ni kwamba ni lazima kujisacrifice kumtafuta Mungu, ni lazima kujitoa mwanga kumtafuta Mungu ili Mungu ashughulike na mambo ya kwako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza, wa pili na watatu, tunaona kwamba huko Antiokia kulikuwa kuna kanisa, lakini katika lile kanisa kulikuwa kuna watu waliokuwa wanakaa mahali pale wakifunga na kuomba. Maandiko yanasema kwenye mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walikuwa wanamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo kufanya ibada peke yake haitoshi, lazima kuna kitu kinaitwa kufunga, na kufunga ni kati ya kitu ambacho kinatakiwa sana kwa mtu ambaye amemwamini Kristo, hata ambaye hajamwamini Kristo. Unapojidhiri na kuufanya mwili wako uumie kwa ajili ya Mungu, Mungu anahusika zaidi na maisha yako kuliko unavyofikiria. Yaani wewe una mapito, una matatizo yako yanakusumbua, lakini ukiambiwa habari ya kumsogelea Mungu unaona kama ni kitu ambacho ukiwezi. Yaani kuna mtu ukimwambia kwamba tuchukue siku moja ya maombi au tuchukue siku 3 za maombi au twende mlimani tumtafute Mungu, mtu anaona kama hawezi kabisa, lakini ni jambo ambalo linawezekana kwa mtu mwenye imani, kwa mtu ambaye anahitaji kumsogelea Mungu karibu, ni jambo ambalo linawezekana. Tunahitaji kuwa ni watu wa imani katika namna ya ajabu sana. Ni lazima tuingie katika maombi, ni lazima ufunge na kuomba. Yaani wakati wanamfanyia Mungu ibada ya kufunga na kuomba, wakati ule ule Roho Mtakatifu akasema. Kumbe kuna wakati Roho Mtakatifu anasema watu wanapokuwa kwenye hali ya kiibada, hali ya kifungo, hali ya kuomba, hali ya kumtafuta Mungu kwa namna ya kufunga, Roho Mtakatifu anasema. Maandiko anasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kumbe kuna namna ambayo Mungu amekuitia, kuna namna ambayo Mungu ameita mambo makubwa juu yako, lakini hayo mambo ili aweze kuchochewa ni lazima wewe mwenyewe uchukue hatua za kiroho, uchukue hatua za kufunga, uchukue hatua za kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaachia waende zao. Kumbe kuna namna ambayo watu mkiwa wamefunga, kuna nguvu ya kimbingu ambayo inatenda kazi kuliko kama hujafunga.